Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu
Basi tena ni waliko kwa ajili ya kipindi cha jioni ya leo.
okoa.
Tumeingia siku ya pili ya masomo yetu ya familia. Kumbuka ni juma la familia, idara ya huduma za familia, familia ya Kiadventista. Na ni waliko wote ambao mmeshafika na ambao mnatuangalia katika njia mbalimbali za mawasiliano. Ni masomo ya pekee ambayo yamelengwa kuziamsha familia zetu na kutujengea furaha katika maisha ya kila siku. Ile sasa kwamba pia masomo haya yamelenga katika kuwatia hamu vijana, kuwatia hamasa vijana, kuwapa vijana ujasiri kwamba hiki kitu ni chema na kina baraka za nani? Za Mungu. Kwa hiyo ni walika wote ambao tumekuwa pamoja tangu tulivyoanza hapo jana, leo ni siku ya pili. Sasa somo la jana ambalo tulianza nalo ambalo lilikuwa linasema ni nani atakaye kwenda, na mwandishi alitupeleka katika kisa ambacho Yesu alikisimulia. Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 fungu la 28, Yesu alisimulia kisa cha baba aliyokuwa na watoto wangapi? Wawili. Akaamka asubuhi akamwendea yule wa kwanza akamwambia, leo uende shambani ukafanye kazi. Akasema nitaenda. Alafu hakwenda. Akaenda kwa yule wa pili akamwambia, uende shambani ukafanye kazi. Akamwambia, mzee, nimechoka. Kazi zako sitaki, leo siendi. Biblia inasema kama mzee alimwambia nini? Mzee nadhani alikaa kimya. Wazazi mpo? Pale mtoto anapokuwa mbishi. Asema lakini huyu aliyesema sitaki baadaye akasema lakini majibu haya kwa mzee sio nini? Sio mazuri. Akaungama akaenda. Akasema katika hao wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Tukaona kama ni yupi? Wa kwanza, wa pili? Ambaye alisema siendi lakini akaenda. Sasa katika maisha ya ndoa, Mama Mrimi huko hapa, mwana ndoa, Bwana Sindano huko hapa. Katika maisha ya ndoa watu wanapochumbiana, hata siku ya ndoa huwa wanatoa ahadi nyingi, viapo vingi, kauli, nitakutunza, nitakupenda, nitakuthamini, nitakuheshimu. Alafu mwisho wa siku wanakuwa kama mtoto wangapi? Wa kwanza ambaye alitoa ahadi nyingi, nitaenda, nitalima, nitapalilia, lakini hakwenda. Sasa ni kipi ambacho hufanya wanandoa katika maisha ya safari ya ndoa wakafika mahali yale yote walioahidiana yakawa sio, zinakuwa ahadi hewa? Yani inafika mahali mtu yale ulikuwa umetarajia kwa mwenzako sio. Na ndio maana utakuta mara nyingi kama unaposuluhisha ndoa, mtu anasema hata sijui kwa nini naona amebadilika, nilivyokuwa natarajia awe, kumbe kuna hali aliyosema, lakini kuna vile ambavyo ndivyo alivyo halisi. Hapa sasa niseme pia labda kwa vijana, vijana mnapochumbiana, hebu jitahidi kuwa halisi. Wengine huwa wanakuwa artificial, wanasema huwa watu wana maski. Of course kila mtu huwa ana maski, si ndio? Hakuna mtu ambaye haishi kwa kumaski. Labda tu nikupe mfano kwamba kuna namna ambayo huwa uko tayari kuonekana ukiwa peke yako, kuna namna ambayo huwa uko tayari kuonana ukiwa na familia, kuna namna ambayo uko tayari kuonekana ukiwa na watu wengine, si ndio? Yaani hata tunyie pale nyumbani ni mashahidi, mnaweza kuwa mmekaa sebuleni mnaongea kama kwa familia, mkasikia hodi, mtu anakuambia baba wageni kavae, si ndio? Kwani ulikuwa hujavaa? Ila ulikuwa katika mazingira ya familia inatosha. Ila akija mgeni inabidi ukae vizuri zaidi. Sasa huko kunaitwa kumaski. Mask. Kila mtu huwa ana mask. Yaani hata hivyo hapa jinsi ulivyokaa hapa. Umekaa mtakatifu, sivyo ulivyo, si ndio? Huwa ukiwa peke yako una namna fulani. Kijana mmoja alikuwa akichumbia binti pale kwenye kwaya. Tangu ameweza kumchumbia binti, Binti akawa kama malaika, anatembea anatembea, utafikiri shemasi wa zamu. Ametulia kweli kweli. Na akasema, jamani, binti si huyu hapa. Akimwita tu Stella be. Yaani ana hata mwende kusema naomba nikubebee Biblia yako. Yaani anaongea na utakatifu. Siku moja akasema, ngoja leo niende kumtembelea Stella kwao. Nikamtembelea kwao tena bila notice. Sasa wanakaa kama hapa hivi. Alafu barabara inapita hivi, unakuja kuingilia mlango huko. Wakati anapita huko akasikia kwa ndani, nyumba hii nitaua mtu. Eh? Nitaua mtu, mmenichosha, msinichezee mimi. Sema hiyo ni sauti ya Stella kweli? Akasikia kuna mzozo mkubwa na sauti iko juu kweli kweli. Alipofika hapa, alipofika hodi, nani tena huyo? Kuja kuangalia Stella, Hamad ni mchumba wake. Akamwambia, Stella ni wewe. Kumbe kuna namna anataka aonekane, lakini kuna namna alivyo halisi. Jamani, habari ya jioni. Na anasema kwamba unapochumbia vijana, tafuta kujua kwamba huyu binti na watu wake wa karibu wakoje. Huyu kijana na watu wake wa karibu kama ana wazazi, yeye na wazazi wake wakoje? Kama ana ndugu, yeye na ndugu zake wakoje? Maana wanasema mambo mtu unayemchumbia au anayekuchumbia anayewatendea watu wake wa karibu aliowazoea maisha yake yote amekuwa nao, ndio mambo hivyo hivyo atakavyokutendea na wewe atakapokuzoea. Si umenielewa? Kama umenielewa nipungie mkono wako. Kwamba mambo mtu anayotendea watu alio wazoea ambao wameshibana, ndio mambo atakayokutendea na wewe atakapo kuzoea. Hii sura anaongea na wewe katika kipindi cha uchumba sio hii ya kuongea alafu anaangalia chini, anakuna kuna, anasema kwani wewe ulikuwa unasemaje? Sio. Siku akikuzaa macho kama paka shume hivi. Utashangaa, ndio huyu kweli? Mbona sasa amenitolea macho hivi? Wakati wa uchumba alikuwa anaongea kwa mapose, anaongea ametulia. Kwa hiyo anasema kwamba kuna muonekano ambao huwa umefichika. Watu ambao wanakuwa na pengine ni matarajio mazuri ya kuishi ni wale ambao tangu mwanzo amejifunza kuwa halisi. Be original, don't be artificial. Uwe halisi. Kwa sababu alikuwa anasema kwamba yule aliyesema nitakwenda hakwenda. Aliyesema kwamba siendi, baadaye akatubu akaenda. Nimewahi kufungisha ndoa moja. Wakati nikiwafungia ndoa, jinsi binti yule alivyokuwa amekaa kaa, watu wakasema, binti huyu tunampa miezi hii, hii ndoa haipo. Sasa binti huyu mtata. Hajatulia huyo. Asema hawa tu ndoa, lakini wakasema mchungaji, hii ndoa ifunge tu, lakini hawa miezi hii sana sana miezi hii hawapo. Nataka nikwambie kwamba leo ni mwaka wa 14. Haleluya. Wako pamoja na waendelea vizuri. Na nadhani sasa hivi wana watoto watatu kama sio wanne. Kila mtu akiwaangalia wanapeta tu. Nini kilitokea? Kuna namna ambayo Mungu alitenda kwa kumtegemea. Kwa hiyo kuna mtu ambaye mtu anasema huyu hataenda, kumbe ndiye anaenda. Huyu amesema haendi, kumbe ndio anaenda. Huyu amesema ataenda, kumbe haendi. Wanandoa na wanadarasa, habari za jioni. Kwa hiyo leo ilikuwa somo la jana likizungumzia ambavyo mtu anaweza kuwa akatoa picha tofauti na vile atakavyokuwa halisi. Sasa somo la leo ni la pekee sana, linasema yafahamu haya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na wale ambao tayari tuko kwenye ndoa pia yafahamu haya. Sasa somo hili liko awamu tatu, leo, kesho na kesho kutwa. Yafahamu haya. Huenda ambao uliingia kwenye ndoa, je, uliyajua haya? Katika somo la leo mwandishi ametupeleka moja kwa moja katika vitabu kadha, lakini somo la sasa limejengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18. Fungu ambalo tumelizoea sana. Linasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Sasa ili neno hili kidogo limekuwa na changamoto. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Katika huduma zangu huwa ukiangalia katika Biblia lugha mbalimbali, hasa Kiingereza ambacho kina lugha tofauti tofauti, ingine imesema a helper fit for him. Mwingine anasema a companion compatible. Mwingine amesema a helper. Nini hivi kuwa fiti ndio kufanana? Nut na bolt zinafanana ila zinafaana. Kwa hiyo angesema kwa lugha ambayo ipo ni kwamba nitamfanyia mwenzi wa kufaana. Yaani vitu ambavyo ukiviweka hivi kap, hivi ukichukua kizibo cha soda unataka kwenda kufunikia ndoo, kinafunika? Au mfuniko wa ndoo kwenda kufunikia pipa unafunika? Lakini mfuniko wa ndoo lita 20 kwenye ndoo ya lita 20 ni compatible, ni fit. Ukiweka tu imekamata. Wale wote wale wanaofunga magari wanafahamu zile spana zina namba, si ndio? Anakuambia leta namba fulani. Na kati ya mtihani wale watu wa gari wapo hapo watu wa DIT mafundi. Unaambia ujue namba za nini? Za spana. Nakwambia nipe namba fulani. Anasema nipe, anasema hii nut hii spana yake namba fulani. Sasa ndoa lazima namba zifanane, namba zioane. Huenda umeolewa na mtu ambaye ni oversize. Hallelujah. Kiatu kikubwa, mguu mdogo, au mguu mkubwa, kiatu kidogo. Kwa hiyo wanasema kama fit for him ni vitu ambavyo ukiweka vinakamata kap, vimekamatana kap. Yaani mume na mke wale ambao sio kwamba tu wanafanana lakini wanakamatana. Ndio lengo kuoana. Sasa anasema Mungu anaposema hivyo, kumbuka hapo mwanzo Mungu wakati anaumba alikuwa anaongea, anasema alipoumba siku ya kwanza kila kiumbe anasema akatazama, akaona, natazama kila kitu ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Akiumba ana assess, ana observe, ana evaluate, sema ni chema, lakini alipofika kwenye mwanadamu akasema huyu mwanaume si vyema akiwa peke. Kwa mara ya kwanza. Sasa nisikilize kwa makini. Mwandishi anajenga hoja hii kwamba jambo la kwanza ambao ulijue kabla hujaingia kwenye ndoa, ambao tutaliangalia leo, ujue kwamba ndoa ni ubunifu wa Mungu peke yake. Hata Adamu hilo hakulijua kwamba hivi nini kinapungua kwake. Kwa hiyo la kwanza ambalo ulijue kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. It's divine. It's not humanity. It is divine. It is not man-made. It is divine. Ndoa ni ya kimbingu. Hilo jambo la kwanza ujue. Kwa hiyo ndoa, ili ujue kwamba ndoa yangu iendeje, wale ambao mmeshaoana na ambao mko kwenye kwenda kuoana, ujue kwamba je, ndoa yangu ina umwendee muasisi wa ndoa ambaye ni nani? Kila ndoa ina mwongozo wake. Ya, wale ambao mnanunua vitu, ukinunua labda kompyuta au TV au jiko la umeme au friji au gari, unapewa ka kitabu, si ndio? Kale kanaitwaje? Manual of instruction. Kitabu cha maelekezo jinsi ya kufanya nini? Ya kutumia. Kwamba hii mashine pa kuchomeka kwenye umeme hapa, waya wa kuwashia huu hapa, nini nini hapa, pa kuwashia hapa, pa kuzimia hapa, pa kuongezea sauti hapa. Kale ka kitabu kana kuonyesha. Huwezi kuchukua kitabu cha mwongozo wa matumizi ya friji ukatumia kwenye jiko au kwenye haviendi. Sasa ili ujue ndoa yako inaendaje, lazima Mungu aulizwe, hivi huyu mume uliyenipa niendeje naye? Huyu mke uliyenipa niende vipi naye? Sasa nifuate kwa makini. Watu wengi sasa wameingia kwenye ndoa, Mungu akiwekwa kando na misukumo ikiwekwa mbele. Vijana, naomba mnisikize kwa makini. Mwandishi ametoa angalizo hili kwamba watu wanapofika katika hatua ya kuoana, Ule muda ambao wangechunguzana sana na kwa maombi mengi wakazungumza. Mimi huwa nawaambia wachumba wazungumze. Kati kama kuna kazi ambayo wachumba lazima wafanye ni nini? Kuzungumza. Lazima wazungumze. Watu wengine wasema mbona hawa wanazungumza sana? Mimi nasema hivi, wachumba zungumzeni. Ni katika kuzungumza wachumba watapunguza tofauti zao na kuongeza kufahamiana na kujifunza jinsi ambavyo watakavyoishi. Lakini sasa anasema kwamba mara nyingi watu katika mipango ya kuoana, bwana Sindano, wanazungumzia sherehe. Suti tuvae ya aina gani? Iwe nyeusi au suti ya cream? Na kiatu je? Kwa hiyo muda mwingi wakikutana wanazungumzia hivi siku hiyo tutamachije? Hebu niambie kwenye send off umepanga kuvaliaje? Ndio maongezi yao mrefu. Kwa hiyo naambia hivi, ndoa sio kiatu. Ndoa sio shela, ndoa sio suti, ndoa ni ndoa. Baada ya kuoana wanakuta kwamba yote waliokuwa nayo wamemachi ukumbi ambao walikuwa wanautamani, tufanyia ukumbi wa pale Ubungo Plaza. Sawa, wamefanyia hapo, sio ukumbi gani? Yote haya yameisha, yote watu wamekula babu wameondoka, bado ndoa iko pale pale. Ndipo sasa kumbe ndoa haikuwa pilau, ndoa haikuwa kuingia kanisani na nini gari ile iliyokalia juu juu ile. Hama. Ndoa sio hama, ndoa sio perfume, ndoa ni ndoa kama ndoa. Je, mnapojiandaa kwenye ndoa, msukumo huko kwenye mambo yepi? Hata kuna watu fulani nilikuwa nikiwafungia ndoa, naambia jamani, njoo kwa semina, pastor, labda kesho, pastor tuko busy, tuko Kariakoo huku. Tunaangalia angalia viatu huku. Ndoa sio viatu. Kwa hiyo wakawa busy na maandalizi, mwisho wa siku sasa ndoa imefika. Wakamachi kama walivyokuwa wanataka, wamependeza, yote akaisha yakapita. Sasa ulikuwa unadhani yuko hivi, yuko hapa. Na leo hii utakuta mtu katika siku ya ndoa yake kila kitu bandia, nywele bandia, kope bandia, makucha bandia, meno bandia, uso bandia. Huyo ndio unayemuoa. Akiyatoa yote hayo, amelivua ligi, ametoa kope, sema he, huyu bibi kizee wa wapi? Ndio huyo, ndio huyo huyo. Kwa nini msidhamirie kuwa original from the beginning kwamba huyu ndiye anayemuoa? Na katika kuzungumza asema jitahidi kuwa mkweli kwamba hivi ndivyo nilivyo. Huwa nawaambia wachumba, unapoongea na mchumba wako jitahidi kusisitiza zile tofauti ambazo mnazo, ili akujue katika uhalisi, ahesabu gharama ya kuishi na mtu sampuli yako. Usitake mwenzako asema anyway, mwambie ende mimi na wewe hatutofautiani sana. Hiyo si mbaya sana. Itakuwa jiweke halisi kwamba oh, unapenda nyeusi, mimi napenda nyeupe. Unapenda nyekundu, mimi napenda kijani. In fact mimi niko hivi. Ili ajue kwamba naingia kwenye mahusiano na mtu wa hivi, kuliko ile kitu tunasema kwamba mtu kuuziwa mbuzi kwenye gunia, ambao wengine tu wanaangalia labda katika mambo labda ya kimwili, lakini pia iko katika kujua kwamba umeoana na mtu wa namna gani. Sasa katika somo hili kitu kikubwa ambacho nataka nikiseme hapa, ambacho vijana mkijue na wale ambao mko kwenye ndoa, huenda labda ndio tatizo ambalo limetokea. Uhusiano wa ndoa. Na somo hili nimelifundisha mara nyingi, sehemu nyingi, kwa mkazo sana. Uhusiano wa ndoa ukiangalia jinsi Mungu alivyowasisi. Piga picha ya ndoa inafungishwa na Mungu ya Adamu na Hawa. Kwa mujibu wa Mwanzo 1 fungu la 26 mpaka 29. Mwanzo 1:26 mpaka 29, Mungu alivyowaumba Adamu na Hawa, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akaita jina lao Adam. Na pia kwa mujibu wa Mwanzo 5 fungu la kwanza na la pili na la tatu, wapo wanasema wote aliyopa jina hili, unajua wale walikuwa ni Adamu wa kike na Adamu wa kiume. Jina la Hawa, yule mwanamke hakupewa na Mungu, alipewa na nani? Na mume wake. Ni jina la heshima la mahusiano. Je, we tangu mume wako amekuoa amekupa jina gani? Mnapokuwa pekeni huwa mnaitanaje? Yale majina ambayo huwa yanaamsha hata hisia. Wanasema watu wanapokuwa kwenye uchumba na tada hani, Darling, sweetheart, sweet nini. Sasa leo mmeoana, mmekuwa wakubwa, sasa yote yamepotea. Sasa tu mama Matayo, ni tena. Yamekuwa hayo tena. Je, yale majina yenye ladha, majina yenye mvuto yameishia wapi? Sasa anasema kwamba Adamu na Hawa walipoumbwa, nifuate kwa makini sana kwa sababu pointi ya somo la leo iko hapa, kwamba Adamu alipoumbwa, wakati Adamu anaumbwa, Hawa hakuwepo. Tuko wote? Wakati Hawa anaumbwa, Adamu ameshaumbwa, lakini Adamu hakuwepo. Alikuwa wapi? Alikuwa usingizini. Kwa katika hawa wawili hakuna aliyeshuhudia mwenzake akiumbwa. Wakati Adamu anaumbwa, Hawa hakuwepo. Mungu akamuumba, akamkamilisha mwili, bado ni umbo tu liko hapo. Biblia inasema akaweka mdomo wake kwa pua zake, akampulizia pumzi ya uhai, Adamu akawa nafsi hai. Hawa hayupo. Adamu akaamka. Cha kwanza ambacho Adamu aliona ni nini? Mungu. Cha kwanza kukiona mbele yake ni Mungu aliyemuumba. Anasema wakazungumza na muumba wake. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu niliyekuumba na mimi ni muumba wako. Adamu akasema mimi ni kiumbe chako. Anasema wakajenga uhusiano, intimacy, urafiki, ukaribu, wakajenga mapenzi ya Mungu na Adamu. Adamu akakiri kwamba wewe ni Mungu wangu na muumba wangu. Wakala kiapo yeye na Mungu wake. Hawa hayupo. Baadaye Mungu alipompa usingizi Adamu, ndipo akatoa ubavu wake. Biblia inasema kwamba ule ubavu sijui Mungu alienda nao wapi, maana anasema baadaye ndipo alimleta kwa Adamu. Mungu akakaa akaanza kuumba mwanamke. Adamu hayupo. Akaumba kama mwanamke kazuri, kabinti original kwa kwanza, ukabakia akatokea umbo hapo, bado haijawa na pumzi. Mungu akatoa mdomo kwa pua zake yenyewe, akakapulizia pumzi, kakawa nafsi hai. Hawa alipofumbua macho, cha kwanza kuona aliona Mungu. Wakajenga uhusiano na Mungu. Adamu hayupo. Akamwambia mimi ni Mungu wako, muumba wako. Yule akasema wewe ni Mungu wangu na muumbaji wangu. Akamsujudia. Wakajenga urafiki, wakaweka mkataba, wakajenga intimacy, wakajenga urafiki, wakajenga mapenzi, Mungu na Hawa. Adamu hayupo. Ndipo sasa Mungu sasa akawaita sasa Adamu ambaye ameshaunganishwa na Mungu na Hawa ambaye ameshaunganishwa na Mungu, ndipo sasa akawakutanisha sasa, akawafungia ndoa. Sasa yuko hivi, ili ndoa iwe ndoa, uhusiano wa ndoa unapaswa uwe uhusiano namba 2 ambao hawa nao wana kila mmoja awe ana uhusiano namba 1 na nani? Na Mungu. Ogopa kuolewa na mwanamume ambaye hana uhusiano namba 1 na nani? Na Mungu. Ogopa kuoa kama mwanamke ambako hakana uhusiano namba 1 na nani? Na Mungu. Ili ndoa iwe ndoa, hawa walio lazima kila mmoja kwa wakati wake awe amejenga uhusiano binafsi, uhusiano imara, uhusiano wa kwanza, uhusiano halisi, original na Mungu, ndipo tuoane. Kwa hiyo ndoa yangu na mke wangu ni uhusiano na mangapi? Namba 2, ambao kila mmoja wetu apaswa awe amefunga ndoa ya uhusiano namba 1 na nani? Na Mungu. Jamani, habari za jioni. Ukipashika hapo ndipo sasa utaanzia hapo. Kwa hiyo mtu anapokuchumbia, mtu unapomchumbia, cha kwanza nataka kujua, je, wewe na Mungu mkoje? Kama yeye na Mungu hakuna kinachoendelea, achana naye. Nakwambia mchana kwa upe kwamba uhusiano original na Mungu ndiyo criteria ya kwanza. Ukisoma Biblia utagundua kwamba mwanadamu alijengewa mahusiano yasiyokuwa na tashwishi katika hatua kubwa tatu. Cha kwanza na Mungu, pili na mwenzi wake, tatu Na wengine. Sasa hii pointi nadhani tutaiangalia sijui hapo mbeleni kidogo. Shika mambo hayo. Uhusiano wa kwanza na nani? Na Mungu. Wa pili na nani? Na mwenzi. Yaani ukishatoka kwa Mungu, wa pili ambaye una mafungamano naye yasiyokuwa na mipaka ni nani? Yaani mtu na mke wake, mtu na mme wake. Kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya wakafarakana ni kama mmoja anamforce mwingine avunje uhusiano na mamoja na nani? Hapo sasa hapo una hoja. Una hoja. Kama mtu anataka avuruge uhusiano namba moja. Hivyo hivyo uhusiano namba mbili wa mtu na mke wake haupaswi kwa namna yote ile uvunjwe na uhusiano namba ngapi ambao ni wa watu wengine. Sasa tunaposema watu wengine, ina maana watu wengine wote, wazazi au ni baba, mama, shemeji, wifi, kaka, dada, jirani, shangazi, mjomba. Sasa hapa napo kuna tatizo kubwa. Mtu anakuambia mchungaji, yaani huyu mwanamke amegusa mboni ya nini? Yaani anamsema mama yangu ambaye amenizaa. Nakwambie Mungu, yaani Mungu ni wa ajabu sana. Ili ndoa yake, kama utasoma vizuri katika Mwanzo 2 fungu la 24 na pia katika Mathayo 19 kuanzia fungu la 3 mpaka fungu la 6, ili ndoa ianze, wanaoambiwa wapishe ni nani? Kwamba pisha ndoa ni nani? Wazazi. Sasa hapo ndipo ulipo mtihani mkubwa. Kuna wazazi tunajitambua, kuna wazazi hatujitambui kwamba ni lini ufalme wangu kwa huyo mtoto, ni lini mamlaka yangu kwake yaliisha. Pale alipooa, pale alipooa ndipo hapo ulipoishia ubabe wako kwake, ndipo ulipoishia amri zako kwake, ndipo ulipoishia mamlaka yako kwake, ili naye ajenge serikali yake yenye katiba yake, yenye bendera yake na wimbo wa taifa. Habari ya jioni. Sasa hapo ambapo watu wakipajua watajua uzito wa ndoa. Kwa hiyo ndoa, unapotoka kwenye uhusiano na Mungu, cha pili ni uhusiano wa ndoa, ndipo uje uhusiano na watu wengine. Ndio maana hata ninapowapa watu majukumu, huwa ninapowapisha watu kwa ajili ya kazi mbalimbali, huwa nawaambia angalia sana